Haya pia ni ya kusema ya ikhwan, ya kusema tena kukaririwa sana katika manabir na kila pahala. Leo hii dada zetu wa Kiislamu mmomonyoko wao wa maadili umekuwa ni mkubwa zaidi, na wallahi la yati amun illa walladhi ba'dahu huwa sharrun minhu, hauji mwaka ila ujao baada yake shari kuliko huu. Zamani ilikuwa hamna, kuna Facebook mathalan, tuzungumze miaka ya nyuma kidogo, hamna mitandao ya kijamii, watu walikuwa wakisema na mabinti na leo hii mitandao ya kijamii imekuja na kila siku mitandao yazidi. Alikuwa kuna Facebook, WhatsApp, sasa kuna ma TikTok na ma Snapchat. Huko usiende huko, wallahi usiende TikTok wala Snapchat, utakufa wewe. Tena kama uko chumbani utafanya balaa. Dada wa Kiislamu, wallahi dada wa Kiislamu yuwatembea na hijabu mchana mzima, madrasa na hijabu na niqabu, tena tinted, naita tinted, kaenda na tinted, pengine na miwani pia humuoni. Subhanallah, aingie ndani usiku, ndani chumbani kwake, aishashika Samsung yake ile kajimulika, ama ni iPhone yake macho matatu anaita wenyewe, zitapigwa picha mule za ajabu ajabu. Mtakutana Instagram huko, mkutane Snapchat, TikTok. Sasa bahati nzuri humjui avaa hijab, avaa niqabu humjui, lakini asijavua niqabu namna hiyo, ni fulani yule, fulani huyu. Wallahi hijabu hizi zavaliwa misikitini, zavaliwa barabarani, wavaliwa watu, lakini watu wakienda wavua hijabu hizo waziweka katika mitandao wakaa uchi. Wallahi billah, tuzungumza maneno haya, tuna amthila fi dhalika. Watu Waislamu, watoto wana sunna. Subhanallah, mitandao yatupeleka wapi hii? Na wewe baba una mchango mkubwa katika hilo. Mtoto wako humdhibiti, mfuatilie mtoto wako, ndio mlezi wako. Wasawfa tusalun, wakumbushe mambo kama vile haya. Na kuna wengine pia waona watoto wao wafanya hivi, wala pia hawaambii. Dada yake wafanya, hana ghera yani. Dada yako kana kichupi screen tight usiku ama mchana, yujipiga picha mwenyewe ajiweka Snapchat, wamuona wampotezea, afu weka like, sijui nice. Nasallallahu salama. Hii ni mtihani uliokuta dada zetu wa Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde. Si dada pekee yao, hata vijana nao pia sisi. Make wale madada poa wafanyao vile na makaka poa pia wapo. Hawa wenyewe ni miregezo na wao mipicha yo. Sisemi picha haramu mutlaqan mimi, wala sisemi picha halali, sijazungumzia huko, lakini nazungumzia hiyo wadhu mpigazo, maana wanazuoni waambia haramu. Sasa kweli kwa staili hii kweli umpelekee Sheikh Fauzan picha ataacha kweli? Au ndio masema tu masunni nyinyi wakorofi? Allah tulinde jamani, mitandao imetuharibu sana hii. Au asemaje Habib Na'man? Allah ibarik fikum. Assalamu alaikum.